Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu alifariki dunia na hivyo kuzikwa hapo juzi, lakini mkurugenzi wake au tajiri yake ambaye ni Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, hakuweza kufika katika msiba ule, na hiyo yote ni kutokana na ubize wa kikazi, kwa sababu wengi tunafahamu Diamond Platnumz juzi alikuwa na show yake huko Zimbabwe, ambayo show hiyo ilimlazimu aweze kuiperform au kuifanya usiku ambao Dida alifariki, na hivyo basi Diamond Platnumz alishindwa kufika, lakini aliweza kutuma salamu zake za rambirambi, lakini pia aliweza kumtuma mtangazaji wake Maulidi Kitenge ili aweze kumwakilisha, lakini pia mwanadada Zuchu aliweza kuhudhuria msiba ule na kumwakilisha vizuri zaidi msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz alituma salamu zake kupitia mtangazaji wake Maulidi Kitenge na alizifikisha kwa walengwa, lakini pia kwa familia. Na kubwa zaidi Diamond Platnumz aliweza kutoa ahadi kubwa ambayo familia ya Dida Shaibu kwa ujumla iliweza kufurahia sana, na Diamond Platnumz alisema kuwa atamsomesha mtoto wa Dida mpaka hapo atakapomaliza masomo, na hilo ni swala ambalo familia kwa ujumla limetokea kufurahishwa sana na msanii Diamond Platnumz kwa kile kitendo cha kuweza kuahidi ahadi kubwa kama hiyo. Hakuna kitu kizuri kama kumpa mtoto elimu, na hivyo Diamond Platnumz aliweza kusema kuwa atalitimiza na kulisimamia swala hilo la elimu ya mtoto wa Dida Shaibu ambaye kwa sasa hivi ameachwa na mama yake mzazi kipenzi ambaye alikuwa anamsaidia kwenye mambo ya elimu. Kubwa zaidi siku ya leo ni swala la msanii Diamond Platnumz ameweza kuwasili nchini Tanzania kutokea katika show yake huko Zimbabwe, lakini unaambiwa Diamond Platnumz alivyofika tu Tanzania hajaweza kukaa kupumzika kwa kile kitendo ambacho kilimsababisha aweze kujiandaa haraka haraka na kuelekea nyumbani kwa kina Dida, hata kama msiba ambao ulikuwa umefanyika hapo juzi uliweza kuisha, lakini anaamini bado kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki nyumbani, na hivyo basi akaweza kujiandaa na kuelekea nyumbani kwa kina Dida. Na watu wengi wametokea kushangazwa sana na swala la Diamond Platnumz kuweza kufika tu nyumbani na kuelekea moja kwa moja kwenye msiba ambao ulifanyika hapo juzi. Swala hilo limeweza kuwafurahisha sana watu wengi, lakini limeweza kuwashangaza sana watu wengi kwa ule upendo ambao Diamond Platnumz ameweza kuonyesha siku ya leo. Na wengi tunafahamu Dida amekuwa ni mtangazaji mahiri na mashuhuri sana katika kipindi cha Mashamshamu, na hivyo basi walikuwa wana ukaribu sana na msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana msiba huo umeweza kumuumiza zaidi msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.